Leo ndo nataka nikupe historia ya kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza wao hawakuwa na ibada kama sisi ya Jumapili mpaka Jumapili, Jumapili mpaka Jumapili. No, fuatilia, mchungaji yuko hapa ni shahidi. Walikuwa na ibada tatu kila siku, sio kwa wiki, kila siku. Walikuwa na morning glory, ingawa wao hawakuita morning glory, lakini walikuwa na ibada ya asubuhi na mapema. Kila mfuasi muumini alihudhuria ile ibada. Ibada ya pili ilikuwa saa 9 mchana. Ndio ile kina Petro na Yohana wanasema wakakwea wakapanda kwenda hekaluni saa ya kusali. Maana yake ilikuwepo ya saa 9 mchana. Ilikuwa inaenda wanasali wanamaliza. Alafu ilikuwepo ya jioni. Walikuwa naita ibada ya utakaso. Ndio maana wanasema ukigusa kitu najisi utakuwa najisi mpaka jioni, kwa maana kwamba mpaka ibada ya utakaso. Kwa hiyo kila siku walikuwa na ibada tatu na walikuwa na hudhuria, na ndio maana viroho vyao na maisha yao yalikuwa na nguvu. Lakini leo hii angalia makanisa yetu, mkisali Jumapili mpaka Jumapili, hivi hicho kiroho kitakuwaje salama? Unakuwaje salama? Ila kwenye msosi unakula mara tatu wa kimwili, msosi wa kiroho mara moja kwa wiki. Mbona hiyo diet inakataa? Msosi wako wa kimwili asubuhi chai, saa 6 lunch, usiku dinner. Lakini kwenye mambo ya kiroho Jumapili tu Jumapili. Hata mkiweka ibada za katikati watafika wachache wachache, wengine wanapita mle wanachungulia. Leo wako watano, wako watano. Wanapita mle pembeni mle kabisa, pembeni mwa kanisa wanachungulia. Yupo mchungaji na mama mchungaji na yule mzee. Ndio mnaimba tu nyimbo hata hatuendi kokote. Kale nilitembea. Mama mchungaji ndo anaitikia nikirema wa dhambi. Yaani wako tu wawili humo na watoto wako pale, sio kwa sababu wamekuja kuabudu, wanajua tusiposali hakuna ugali usiku, tukalipie. Hivyo itakuwaje na hilo kanisa? Wachungaji wenzangu mwingine mnaisikiza kwenye redio, unakuwaje na hilo kanisa la kukutana na waumini Jumapili hadi Jumapili, alafu utegemee utakuwa na Wakristo wanaokuwa kiroho? Never. Ndio maana siku hizi hatuna Wakristo wale tuliotarajia, ila tuna wapagani wastaarabu.